Baada ya Harmonize kuposti kwamba anamtafuta mpambanaji professional nchini Tanzania ambaye anaweza akamvaa naye kwenye uringo, basi masuala yamezidi kuwa makubwa na Harmonize ameweza kuwa serious sana na hiyo kitu. Sasa baada ya masaa kupita, Harmonize akawa ameposti kule kwenye ukurasa wa Instagram kwenye Insta story yake kuhusu pambano lake ambalo atalifanya yeye na Mwakinyo, japo amechati, lakini tunatamani tujue amechati nini, au sio bana? Chatting zilikuwa hivi: Makonde ndugu yangu, huyo Hassan Mwakinyo ndo ameandika hivyo. Makonde ndugu yangu, umechoka kuvaa shanga, sasa unataka kumwacha mtoto wa watu mjane. It means amezingatia yale macheni hivi nini, ameyachoka kuyavaa yale ya usanii na anataka mwache Posh Queen hivile. Umeona bana. Lakini Harmonize ameweza kujibu kwanza kabisa na kuletea viatu pea 12. Hutakiwi kusema niliteleza, maana niliteleza vilinibana, vitu kama hizo, bora nipigwe na mchumba wangu, not you Hassan Mwakinyo, you playing with death. Anakuambia unacheza na kifo. Hayo ndio maneno yake Harmonize. Lakini pia Mwakinyo akajibu akasema hivi: let me tell you one thing Makonde Chimanogo, you are a good artist, baki kwenye heshima yako, sio masuala ya mkono, utakuja kufa ulingoni bule, vitu kama hizo. Anakwambia akatuma tena meseji kwa sababu ili athibitishe kwamba bwana, ili pambano wewe usilifanye. Akasema usizani ya kwamba mimi ni wale walevi mashavu unaowachapa vibao clubs ukijisikia. Hapa alikuwa amemzungumzia Baba Levo, ile kitu ambayo ilitokea Baba Levo akachapwa hivi na hivi. Makonde bana akajibu hapa akasema sijawahi tumia my professional vibaya, especially kwa mtu asiyejua moja wala mbili. Umeona bana, sheria haziniruhusu kufanya hivyo. Anyway, najua wanakuogopa kinoma, lakini nitakutumia kama mfano. Nilijiapiza kutogusa mwili wa binadamu yeyote, but I have to do it. Umeona, mara moja na mwisho, yani anakimchapa Mwakinyo, yani ndo anakuwa amefunga kazi. Kama una uhakika na unachokizungumza, see you on the boxing ring. Alafu ameandika dora 100. Umeona bana, ni pesa nyingi kinoma noma. Umeona, lakini wameendelea kuchati. Anakwambia Arubadili huyo Mwakinyo sasa, anakwambia Arubadili ya Wasafi inakutafuta kenge wewe. Hela za mziki zimekushinda sasa ukaona utafute kiki kwa top gwiji la taifa. Wewe kwangu ni kama yule mpaka piko tu wa Njombe. Harmonize akajibu, we ni mchumba kama wachumba wengine, singekuwa Ramadhani ningekuchumwa. Hatari sana bana. Issue ndo kama hizo hapo ambazo zimehappen kwenye headline za mitandao ya kijamii. Harmonize analitafuta mwana kulifind mwana kuligeti alafu fresh. Sie bana, yo nini kita happen kwenye uringo? Harmonize atampiga Mwakinyo au itakuwa yeah? Bwana, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate unyama mwingi zaidi. Mimi naitwa Wizo Behind MC with Diamond Pevembela Magamperege Burura. Hii ni Ambwene Online TV. Uringoni Harmonize Mwakinyo.